Anafanikiwa mbele ya Mohamed Hussein, lakini anakaa imara tena. Bado hatari haijaondoka katika lango la Simba. Weka cross moja ndani huko. Nafasi tena nyingine. Oh! Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anasema weka mpira hapo uelekeze katika lango la Singida Big Stars. Yuko chini Ali Salim Katoro. Mwamuzi Amina Kiano anasema imechezeka madhambi. Wachezaji wa Singida Big Stars walikwisha inua furaha ilipolala. Aling'ang'ana na akafanikiwa kucheza mpira ule pale, ni offside kwa uamuzi wa mwamuzi msaidizi namba 2. Alikuwa katika eneo la kuotea Francis Kazari Kasengu wakati wa cross inapigwa, ni offside ndicho kilichoamuliwa, na si madhambi kwa Ali Salim, wala si hiki ambacho kinaonekana hapa, isipokuwa ni offside ndicho ambacho tayari walikwisha shangilia kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji wa akiba walikwisha shangilia tayari, lakini line 2 akanyanyua kibendera. Kiungo wa sasa wa Singida Big Stars anaruhusiwa kucheza. Aziz Andabwile amecheza mlinda mlango Ali Salim. Usipende kukariri, kukariri hakuja wafaulisha wengi. Yapo masomo ya kukariri lakini sio hisabati. Ali Salim ananyaka mkwaju wa kwanza wa penalti kutoka kwa Aziz Andabwile aliyeingia kwa ajili ya mikwaju ya penalti. Luis Konde Boy Jose Miquissone, 1-0. Konde Boy Chinga Msumbiji. Luis Jose Miquissone anaandika mkwaju wa penalti wa kwanza akimpoteza bamoya mlinda mlango Beno David Kakolanya. Marouf Tchakei, 1-1. Tofauti ni kwamba Singida Big Stars wamepiga penalti mbili. Marouf Tchakei aliishindilia ya maana kweli kweli, mithili ya mtu anayeshindilia kamba ya dufu. Ameshafunga nyingi na ameshakosa pia. Said Ntibazonkiza, penalti ya pili wanaweka kambani Simba katika penalti mbili ambazo anapiga Luis Jose Miquissone na Said Ntibazonkiza wamefanya kile kile. Zilizoteseka ni mbavu za Beno David Kakolanya. Wanaocheka ni mashabiki wa Simba, wanaolia kwa sasa ni mashabiki wa Singida Big Stars. Wako nyuma kwa penalti moja. Macho yake kwenye mpira, anamwangalia kidogo mlinda mlango Kagoma, na mpira umegoma kutinga nyavuni. Mpira umechagua lilipo jukwaa la Sports. Penalti ya pili wanapoteza Singida Big Stars. Ni faida mara mbili wanaipata Simba. Licha ya kuruka upande usiokuwa sahihi, Ali Salim akaambiwa kwamba kazi uliyoifanya huenda isikupe matokeo, lakini hawatanufaika Singida Big Stars kwa mpira wa Yusuf Kagoma, huku akiibia kumwangalia mlinda mlango Beno Kakolanya. Mzamiru Yasin Said Selemba, imejaa na imekaa. Simba wanaikaribia fainali, Tanzania inakaribia kushuhudia dabi, lakini bado haijakwisha. Mzamiru Yasin Said anamtesa tena mlinda mlango Beno Kakolanya. Macho yaliangalia Mwakizaro, lakini mguu ukaelekeza mpira Mwanzange. Hakuna alichoona mlinda mlango Beno David Kakolanya licha ya kuruka katika uelekeo sahihi. Sawa, Tukabuya wanafunga penalti ya pili. Singida Big Stars anapata hueni Hans van der Pluijm, mbali na uelekeo tofauti. Mpira Mwarongo, mwili wa Ali Salim, Moses Phiri, wangapi?
Waliokuwa wakisubiri dabi ya Kariakoo, wangapi ambao hawakupenda hiki kitokee? Mshike jirani yako, mwambie siku ya Jumapili katika uwanja wa CCM Mkwakwani itapigwa dabi ya Kariakoo. Utachezwa mchezo wa fainali ya ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga. Ni mashabiki wa Simba wakiwa kwenye kilele cha furaha, lakini je, ni furaha itakayodumu mpaka siku ya Jumapili? Ni furaha inayotoka moyoni kwa mtindo wa mtoano. Moses Phiri General, huyu ndio aliyeshindilia msumari wa mwisho kuhakikisha kwamba Simba inatinga katika hatua ya fainali ya ngao ya jamii 2023. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Waarabu wanasema wahakadha kana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Giza totoro, lakini uwanja wa CCM Mkwakwani ulimulikwa na taa zilizowekwa na Azam Media Limited. Ikashuhudia dakika 90 ngumu, ila mikwaju ya penalty ikaamua.